Yule ambaye sema kwamba hawa wakienda shambani watabambikiwa kesi nyara za serikali, wala walipokamatwa walipo boma yake wakateswa zaidi ya masaa 2, na wako hapa mheshimiwa, ukitaka upate ushuhuda.
Wakizungumza kwa hisia, baadhi ya wakulima hao waliokutanishwa na viongozi wa hifadhi ya WMA mbele ya mkuu wa wilaya ya Kiteto, hapa wanasema.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa wilaya, kwa mkutano huu tunategemea kwamba sisi uturuhusu tuende mashambani, hatutegemei tena jibu lingine.
Binafsi toka siku ya kwanza tunaongea na wewe nikiwa ofisini, nilikwambia nina imani na wewe, nimeridhika na jinsi unavyoendesha tu mambo yako. Huna kashikashi, huna makeke, lakini jinsi unavyosikiliza hivi wananchi, naamini Mungu atakusaidia.
Ramani ya Ndaleta inaonyesha Ngabolo iko sehemu yake. Ndido wanasema ni kitongoji chao. Hebu tunaomba hizi ramani, mbona nyinyi ndio Kiteto? Tunaomba hizi ramani za Olboloti tuone ziko zinapakana wapi na Makame. Hii Ndaleta inapakana wapi na Ndido, ili tujue Ngabolo na katikati wamezaliwa na vijiji gani.
Kisha hapa ikaelezwa historia ya mgogoro huo kati ya wakulima, wafugaji na uongozi wa hifadhi ya WMA.
Sisi kwa taarifa zetu, eneo lile limevamiwa 2013. Sisi tukagundua kwamba watu wameingia kwenye maeneo ya hifadhi yanayotengwa kwa ajili ya shughuli za hifadhi, tukaanza kufanya doria 2014.
Ndio maana WMA ya Makame ilisajiliwa kisheria, ikapewa hati ya AA, na mpaka sasa wanatekeleza majukumu kama hifadhi nyingine ya WMA nchini.
2004 na 2007 ambao watu wamepewa mashamba wapi? Kule. Mimi ndio kitu ambacho nilikuwa nataka niwasilishe ramani ya 91, hatimiliki ya kijiji ya mwaka 91 ipo, hatimiliki ambayo kijiji imepewa baada ya kupewa ile ramani, sio kusema kwa maneno, ipo miutasari iliyo hapa hao watu.
Kabla ya uamuzi juu ya hatima ya mgogoro huo, hapa mkuu wa wilaya ya Kiteto akaomba kupata muda mfupi kuzungumza na kamati ya ulinzi na kisha hapa akatoa uamuzi.
Tumefanya vikao vya ujirani mwema, tuko na mheshimiwa hapa na wengine, na wakati huo Ngabolo ni kitongoji cha Ndido.
Nitakuja baada ya mwezi mmoja. Ninaomba mnivumilie kwa sababu mambo hayo yanahitaji niende na site inaendelea. Jumanne tarehe 24 nitakuja hapa. Sawa jamani, eh? Kwa hiyo mnipe nafasi.
Nyaraka zote zilizotolewa kihalali, si ndio, kabla ya mwaka 99 tunatakiwa tuziheshimu. Yaani wakati ule unakuta tu ilitoa halmashauri ya kijiji, si ndio? Wengine kulikuwa na njia mbalimbali, sio la kata, sheria inasema nyaraka hizo tuziheshimu.
Nikiripotia EATV kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.